Refresh.
Siku ya leo imekuwa special sana kwenye tasnia nzima ya michezo pamoja na burudani. Of course, ilikuwa ni siku ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu, and we can say the long wait is over. Leo tarehe 21, siku ya Jumatatu ndo hii hapa, na ni siku ambayo rasmi imefanyika uzinduzi wa kipindi cha michezo kupitia 88.9 Wasafi FM maarufu kama Sports Arena, ambayo itakuwa inaruka kupitia 88.9 Wasafi FM, na ni event ambayo imepata nafasi ya kuhudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri kutoka nyanja tofauti tofauti. Of course tumeshuhudia viongozi mbalimbali kutoka serikalini, lakini wadau mbalimbali wa michezo, wana michezo wenyewe, pamoja na wasanii kutoka kwenye industry nzima ya burudani Tanzania. And kutoka headquarters za Wasafi Media ndipo ilipofanyika uzinduzi wa kipindi hiki cha Sports Arena ambacho kitakuwa na watangazaji mashuhuri pia, ambao pia rasmi siku ya leo wametambulishwa kama watangazaji wa kipindi hiki cha Sports Arena kitakachokuwa kinaruka on Wasafi FM. And of course we got the legendary, legendary Maulid Kitenge, and pembeni tuko na Edok Mwembe, then we got Ahmed Abdallah, lakini pia we have Yusuf Mkule pamoja na Binti Mwanaidi. Wote hawa watakuwa wanakupatia stories zote za sports ambazo zitakuwa zina run throughout ndani na nje ya nchi kupitia Sports Arena. Of course ni event ambayo imepata nafasi pia ya kuhudhuriwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye alipata nafasi pia ya kuzungumza machache kuhusiana na uzinduzi huu akiwa kama mgeni rasmi.
Sijui niseme nini, lakini naomba nianze kwa misemo miwili ya Kiafrika. Moja unasema usiposimama huwezi kuhesabiwa, na wa pili kwamba kijana aliyenawa mikono anaweza kabisa kula na wazee wake. Hii misemo miwili imenivutia niseme kwa sababu sasa hivi wameanza kujitokeza vijana hapa ambao kwa nguvu zao wanasimama na unalazimika tu kuhesabu, utaki usitaki. Kuna chakula juu ya meza, unawaangalia wameshanawa mikono, wanakuangalia wewe usoni, inabidi wale na wazee. Kwa hiyo mmoja wa vijana ni hawa vijana Wasafi. Nasibu na wenzako mmefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli sisi upande wa serikali tunajivunia sana maendeleo ya tasnia, kwanza ya mziki mmechangia sana, lakini baadaye mkathubutu hata kuanzisha chombo cha habari. Mimi mwenyewe nikawa na wasiwasi, nikasema Mungu wangu, hawa watoto hawajaparamia huu mlima, lakini mmeweza kufika mpaka leo na mnaanzisha vipindi maalum vya kuweza kutupeleka hatua nyingine katika michezo. Kwa kweli nawapa kongole, nawapongeza sana tena sana. Sasa mmeingia upande wa michezo, sijui niseme nini, nawashukuru sana tena sana, lakini kuna kitu ambacho mmekifanya Wasafi, kutafuta timu ya wachambuzi nyota wa Tanzania wa michezo. Na kwa kweli ukiangalia hapo unashangaa kule kwingine kubakia na nini, lakini wapo wasio wakakasirika wakasema umetuponda. Hapana, kwa kweli nimeangalia cream nimeiona hapa. Hey, sijui watakuwa wanatoka toka kidogo na kusaidia pia kule, sijui sielewi, au watakuwa moja kwa moja full time Wasafi, sijauliza hilo swali.
Huku tu, huku tu.
Nimeona Kitenge kitingisha kichwa kama sasa mimi nimetua hapa. Kama ndio hivyo, mmefanya uchokozi mkubwa, mjiandae mapambano. Mmeleta ushindani, yani msisahau hilo, mmeleta ushindani na ushindani ni kitu kizuri sana. Nimalizie tu kwa kusema Wasafi mmenawa mikono, Wasafi mmesimama mnahesabika. Niwatakie kila la heri, endeleeni na moyo ule ule wa kushirikiana na moyo ule ule wa ushindani na kubakia kuwa bora daima. Mtafika mbali Wasafi, na Mungu awabariki.
Refresh.